Wa shule ndugu Herry Wadelanga, ambaye kitaaluma sio mwalimu, alikuwa amehusika katika zoezi la kuwapokea watoto, na kwa kuwa baadhi yao walichelewa kufika kutokana na hali ya usafiri, basi wakati wa kuwapokea, katika kuhojiana nao, alimpiga mwanafunzi aitwaye kwa jina la Asia Sharifa Idari wa kidato cha tano HGK, na alimpiga ngumi, mateke, maeneo ya mwilini, hasa hasa kichwani, na kusababisha mwanafunzi huyo apoteze fahamu kuanzia muda huo saa 3 usiku wa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2023 mpaka tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 4 asubuhi ndipo alipata fahamu. Mwanafunzi huyo alilazwa katika dispensary ya shule.
Binti anatakiwa lazima apigwe na mwalimu wa kike, yeye ni mwanaume akamtandika mangumi, tunasema akamtwanga mangumi, si ndio? Mpaka akazimia. Hilo ni kosa kubwa sana la kwanza. Lakini la pili, ikiwa nyinyi ndio wamiliki wa hii dispensary, shule ni ya kwenu na dispensary ya kwenu, mkamweka mtoto wa watu siku 2 kwenye zahanati yenu badala ya kumpeleka hospitali ya mkoa wakati akiwa tayari amepoteza fahamu, hilo nalo ni kosa kubwa sana. Mwalimu, hayo yakitokea haukujua kama hilo ni kosa? Ulifahamu. Kwa nini mlimbakiza hapa hapa msimtoe na kumpeleka kwenye hospitali yetu ya mkoa? Kwa sababu huo ni uhai wa mtu na mtu ni wa umma. Watu wote sisi tunawachunga, hata wewe tuna dhamana ya kulinda uhai wako. Sasa kama tuna dhamana hiyo ya kulinda na nyinyi ndio mmekabidhiwa dhamana hii kubwa tena kwa maandishi ya kutunza watoto. Mtoto anapoteza fahamu 2 days, mnakaa naye hapa, hamkuona ni hatari kubwa sana mnasababisha? Ha? Hilo ni kosa kubwa sana, lakini watoto wamelalamika sana, mnawapa adhabu kali sana. Mnawapa adhabu ya kuwasimamisha nje na matofali au mawe mawili huku na huku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Wewe ulisoma kwa staili hiyo ya adhabu? Unaambiwa waning'inize miguu juu huku waweke chini, wamening'inia. Mwalimu, mbona hiyo ni mbaya sana? Walimu wote, mbona hiyo ni aibu kabisa? Karne hii mnafanya hayo mambo, alafu mnajipanga foleni, alafu kila mtu anapiga viwili viwili viwili, raundi inakuja nyingine vinne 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 vinne. Hayo mambo mbona ya aibu? Ya aibu.
Tumechelewa shule kwa sababu moja mbili tatu, na tumeshatoa taarifa kwa mwalimu. Tulitegemea kwamba angetuelewa, lakini hakuwa anatuelewa. Kakaangu akawa anamfuata, akawa anamwambia samahani, tumechelewa lakini tumeshatoa taarifa. Mimi nilimwambia Yashi acha. Baada ya kumwambia vile, yeye meneja ndo akatoka akawa ananifuata. Anasema nani amenitukana? Nani anasema hivyo? Mmenijibu, mnanijibu, yani mmeshachelewa shule kufika, mmeripoti usiku alafu mnanijibu shule, nani nimeweza kufika usiku? Mimi sikumjibu chochote, nilinyamaza. Ndo akaja akawa amenipiga juba, akaanza kunitikisa, akaanza kunipiga, nikapoteza fahamu.